Nasema nini?
Umesikia baba amededi?
Haya ya salale.
Halo Raila. Habari baba. Uko wapi bwana? Watu wanasema ati wewe umepiga karaya teke bwana. Wewe uko bwana gani? Eh bwana, sikuja hata kwa TV useme mimi niko, kwa sababu wa Kenya sasa hivi tunalalamika sana ati wewe umepiga karaya teke, wengine wanasema sijui wewe umeenda Dubai, sijui wewe wengine wameenda wapi. Sikuja utuambie baba wewe uko wapi bwana, kwa sababu wewe unajua ni mtu ya maana sana. Eh. Oh, unajipanga 2027. Oh, haya sawa baba, asante sana. Bure kabisa.
Omera, Omera, samaki imechelewa bana.
Bwana, leo hatufanyi fishing. Leo bana ni public holiday. Leo tunaomboleza bwana baba bwana.
Lakini tunataka samaki.
Leo hakuna samaki hawa. Si nimesema umeona hadi sijaingia huko kufisi.
Omera. Sasa tutakula.
Leo hakuna fishing. Leo ni public holiday.
Nini shida? Oh, public holiday.
Wewe Omera bwana, leo tunaomboleza baba Raila Odinga hapo. Omera unasema mambo ya fishing. Leo hakuna samaki. Leo tunaomboleza. Nimesema leo tunaomboleza.
Omera, unaenda Kisumu?
Bwana, leo ni public holiday. Tunaenda Kisumu kufanya nini? Sio leo tunaomboleza Raila.
Tunataka kwenda Kisumu, Omera.
Leo hatu baby. Leo matatu haziendi, leo tunaomboleza. Tunaenda Kisumu kufanya nini?
Sawa basi Omera.
Eh.
Acha basi.
Tembea bwana, leo hatu baby. Leo hatu baby.
Inaweza inaweza.
Baba amefanya nini?
Baba kwa hai.
Eh.
Long live baba.
Eh.
Long live baba. Hao watu hawezi baba hawezi tuacha bila mpango.
So wanasema TV wanasema amepass.
Baba hajakufa.
Eh.
Ida ako Kenya, baba ako India, inawezekana? Haiwezekani. Baba, long live baba.
Kwani Ida hapendi baba?
Eh?
Kwani Ida hapendi baba?
Ida anapenda baba ndio kwa sababu wewe umesikia akiongea?
Mm.
Umesikia akiongea? Oburu ameongea. Baba ako baba. Baba analala.
Lakini Oburu ana address nation.
Saa 9, saa ngapi?
Alikuwa ameaddress nation saa 4.
Alo dress nation gani? Nation gani?
Si TV wameonyesha hata Citizen.
Kijiji gani? Hiyo TV yetu inatumia moshi gani? Ah, long live baba.
Eh. Eh.
Long live baba. Ai, baba, baba ukitiwewa.
Na baba asipokuja, baba asiporudi.
Iwe bila mpango. Eh? Ah, alikosa kurudi wapi?
Eh.
Baba hawezi tuacha bila mpango. Lazima tuonyeshe mwelekeo. Hata sasa haiwezi.
Eh.
Aanze kukufa 2027 huko.
Eh.
Sasa hata tuwachaje.
Sa mtamfufua.
Ah, baba jaka baba analala.
Eh.
Baba tunafufua mtu analala.
Eh.
Mtu analala tunaamusha.
Eh.
Ah, baba, hapana. Baba. Ah, baba, kwa wiki, kwa wiki, kwa wiki, baba ingepa. Baba, kwa wiki. Ai, ah.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Mambo ni live, mambo ni live. Joey.
Mi walai hata nikikufa nakufa tu na baba. We, hey, baba hadi anguke naanguka tu na. By real mi napenda Raila hadi akinikatia sasa naweza ingia box yake juu anakuanga tu sawa. Mi sisi hata kama ni mzee mi napenda Raila we. Anaweza nipea mbegu at least mtu akuwe na akili intelligent. Mi Raila nampenda we, nampenda.
We? Umesema hapo kwa baba.
Mi napenda Raila.
Iko wapi wale mafala walikuwa wanasema Raila akikufa watakufa? Kufeni basi sasa pia nyinyi kufa. Alo, mlisema eti yo mtu ameuliza Ruto nani aliua Raila? Raila amepigwa na mshtuko wa roho, roho imepiga mbio mpaka akatuacha. Alo, uzee Raila, uzee, rest in peace. Lakini now the fight is still on with the youth. Hii maneno ya kufuatafuata mtawacha. Alo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Jina lako nani?
Raila Amolo Odinga.
Ulisaliti Wakenya, nenda jehanamu.
Wanabebwa na uba kando maskuta ile vako ya makati mindo gaskuka kauka spell ikitisha na paka mafuta kakijipa nikachapanisha na ukuta nikachape hadi kachachisha kawambuta ulegeze zigo ni banju mandomi ukuta.
God have mercy upon us.
Baba amekufa, landlord usikuje kunisumbua na rent kwanza.
We landlord wewe.
Tuko na matanga, tuko na matanga.
Naona hadi una celebrate hapa ati baba amekufa.
Usijaribu kuniwekea kifuli kwa nyumba wewe.
We landlord wewe, wewe.
Usijaribu.
We landlord.
Wewe.
Weka kifuli yako kwenyu.
Sai tuko na matanga, usiniitishe pesa ya rent.
We landlord. Tumekuona.
Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odinga, mimi ninakuadvise na serikali, msisikie nikisema he, lakini Raila toka kwa Ruto, toka kabisa. Kukaa kwa Ruto inakuharibia umaarufu. Ni ukweli, tukuwage watu wa kusema ukweli. Mimi Gitonga, hakuna mtu alifanya kazi na serikali wakati wa maandamano kama mimi. Muliniona na Oscar Sudi, unaona maneno, na nilekaenda kwa Sudi na akanipea shilingi milioni 1 na Ruto akaniongezea pesa, lakini nikiwa kama Mkikuyu maarufu, sisi tunawekaga pesa yetu kwa socks, hatuvaagi pesa yetu. Lakini Raila, toka kwa Ruto. Na mimi nitakaa kwa serikali hata wewe ukienda kwa Ruto, lakini kwa sababu wewe ni baba yangu, mimi nakuadvise vizuri, tafadhali. Kwa Ruto ni hasara kwa Raila, na nitakupea sababu.
Mmelala salama, nawatakia kila laheri kwa uchaguzi unakuja. Tuonane binguni watu wangu.
Kuanzia kesho ama kuanzia leo shule zifungwe, ni holiday. Tunaomboleza, tumeumia sana na imetuumiza. Tunataka serikali ifanye hivyo. Kama vijana wa Gen Z tumeumia sana, tunaumia na hichi wamama wanalia.
Pengine kifo chake kinara Raila Odinga imewacha pengo gani katika ulingo wa siasa za
Mmeona kitu Tom Mboya University students wamefanya after wamesikia bana Raila amededi, ama jamaa wameitana pale bana na celebrate vibaya sana manzi. We, nilikuwa naona hivi nashtuka bana, yani hawashtuki, haijawauma baba kufa kwani? Nimeona wanaruka bana na celebrate design nyingine hapo hadi imenishtua vibaya sana manzi. Lakini tungeshow concerned bana, unajua at least hata kama alikuwa mtu mbaya but kuna kitu alitusaidia kwa nchi yetu manzi. Yani nilikuwa naona hivi hadi nashtuka. Anyway, rest in peace baba. Imeshtua vibaya sana tena sana, inauma na inauma tena sana. Lakini ma student wa Tom Mboya University walai juu.
Hata kitu ikifanya baba, unajua mazishi yake inakuwa wapi? Anazikwa kwa mbinguni yenye inamulika Kenya, anawekwa kwa space huko.
Baba.
Yeah, spirit yake kwangi inazunguka Kenya.
Spirit yake si ya binadamu.
Baba ni baba, saa ingine sama wanakaa mapepo. Tulikaa chini kama jamii ya Wajaluo na familia ya Raila Odinga, kama mimi last born, tukaona baba ameanza kuchoeka, unaona, tukatafuta njia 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 njia, tukasema baba, tunabadilishia hii damu ya mtoto mdogo, baba rudi under 18. Sahii baba ukimuona kwa kamera akirudi, ukimwangalia hivi ana sign analenyo. Ukiangalia baba sahii, baba anaweza kimbia 100 meter dakika 5 tu amefika 100 meter. Baba sahii mguu yake moja inazunguka kama sanjura hapa kwa kiuno. Raila amepona, ako sawa. Sahii wacha nikwambie, unajua imefanya Ruto ameuza nusu ya Kenya. Are you getting me right? Ruto ameuza nusu ya Kenya ili baba pone. Unaona? Unajua baba sahii sio project ya Wajaluo. Baba ni project ya taifa ya Kenya. Are you getting me right? Na hata kama baba ni mapepo, ni pepo mbaya, lakini baba sio binadamu wa kawaida.
Baba.
Raila anaweza angalia mvua inakuja, Raila mmekaa naye hivi analala. Unajua sasa anaongea na Mungu direct spiritually, akiangalia juu hivi mvua imepotea.
Mvua inaenda. Lakini kibini jaba yuko nayo.
Sio jaba, ni walai.
Yaani mshaikaa naye alafu anafanya hivyo.
Raila unaweza kaa na yeye saa ingine unashika yeye unasikia mwili baridi kabisa mpaka unatoa mkono. Unadhani apumui na anapumua. Raila ni mtu anaweza angalia miti hivi ikauke. Akikasirika Raila anaangalia miti hivi inakauka.
Wakenya hatujai kuwa serious. Sisi tunaomboleza kifo cha Raila. Mwingine ashatengeneza group. Ndio hiyo nimesema wacha tu ni join niingie nijionee nini inaendelea. Jamaa anachangisha pesa. Raila anakuchangiwa pesa. Hey. Wakenya tutawahi kuwa serious lini? Tutawahi kuwa serious lini? Sisi huku tunaomboleza, Raila ashaanza kuchangiwa. Kuna mtu anapokea pesa ya Raila huko sahii ya matanga. Wakenya, hii mbingu kuiona Wakenya, mbingu kuiona. Yesu tu mwenyewe akikuje tu Kenya tu. Mwenyewe tu akikuja, lakini bila Yesu mwenyewe kukuja hapa, hawa mbingu hatuoni. Mtu ndio wewe anachangisha. Hata
Baba, baba hata ukikufa bado tunasikiza spirit yako bado. Bado utatuongoza hata kama we ni marehemu. Bado utatuongoza. Bado utatuongoza.